Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini India imefikia takriban watu milioni 29 na elfu 89 na 69 hivi leo, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya nchini humo. Watu wapatao takriban 92,596 waliambukizwa virusi vya korona nchini humo katika muda wa saa 24 zilizopita, hii ikiwa ni siku ya pili mfululizo kwa idadi ya walioambukizwa virusi vya korona kwa siku kuwa chini ya 100,000. Kwingineko, watu takriban 2219 walifariki dunia kutokana na ugonjwa huo nchini India katika muda wa saa 24 na kupelekea idadi kamili ya waliofariki kutokana na virusi hivyo kufikia takriban 353,528. Kwenye taarifa nyingine, kibali maalum kitaanza kutolewa kwa wasafiri wanaozuru katika nchi za Umoja wa Ulaya. Wabunge wa Umoja wa Ulaya EU siku ya Jumatano wamepitisha kibali cha kusafiri kitakachoruhusu wananchi wake kuingia katika mataifa ya Ulaya bila ya kuwekwa karantini. Kibali hicho pia kitamruhusu msafiri kuingia katika nchi hizo bila ya kufanyiwa vipimo zaidi vya virusi vya korona na kufungua njia ya cheti hicho cha usafiri kutumika kabla ya kuanza kipindi cha majira ya joto. Cheti hicho kilichosubiriwa kwa hamu kubwa kikiwa na lengo la kusaidia sekta ya usafiri ya Ulaya wakati wa kipindi muhimu cha utalii ili kuepusha mdororo mwingine uliosababishwa na marufuku za COVID-19 katika sekta hiyo. Mataifa ambayo hutembelewa sana kama vile Ugiriki yameongoza shauri la kuwepo cheti maalum kitakachotolewa katika karatasi na kielektroniki ili kianze kufanya kazi mara moja. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.